Unajua kitu gani? Unajua hapa katikati imetokezea ugomvi na ugomvi ulikuwa hivi. Lady Na alimposti huyo babu Instagram. Ushanifahamu? Lady Na ndo alianza kuposti. Akamchafua. Katika kumchafua watu wakaongea, ai jamani, na sisi tumchafue vipi? Ushanifahamu? Watu wakasema basi tumkodini Mauzinde. Kwa hiyo huyo babu ndo aliyemkodi Mauzinde kwanza. Akamwambia nataka unichambie mtu fulani, unataka bei gani? Akataka 50,000. Kutaka 50,000 akamwambia basi tupunguze, akasema tupeni, nipeni 45,000. Akatumiwa 45,000. Watu kwa ushahidi na miamala ilivyosoma, watu wakaenda mpaka kwenye nini, itajulikana. Ushanifahamu? Alivyotumiwa ile 40,000 akatuma klipu za kumchamba Lady Na, zipo watu wameposti. Ushanifahamu? Siku ya pili tunapigiwa simu saa alfajiri, tunaambiwa Mauzinde kashamtukana yule babu, yani kama kamgeuzia kibao. Ushanielewa? Kumgeuzia kibao. Asubuhi Mauzinde akapigiwa simu. Kupigiwa simu vipi? Manake mie nawapigia simu nyie tokea muda huo, mie yule Lady Na kanilipa 80,000. Kwa hiyo kama kanilipa 80,000, kama nyie mnataka mie nisiendelee kukuchambeni nyie, nitumieni tena 40,000. Ikatumwa 40,000, muamala umetoka kwenye simu yangu. Mpo na namba Mauzinde nikapewa, nikamtumia mie, maana hiyo pesa ikitoka huko London inaingia kwenye simu yangu, ndo ilitumwa kwa Mauzinde. Kwa hiyo Mauzinde baada ya kufanya vile, Mauzinde mie akanibloki. Kunibloki hakuna alomfuatilia. Babu akasema haina haja, wakati kashachukua na tayari kashatugeukia, basi mwacheni. Kwa hiyo hakufuatiliwa tena Mauzinde. Ninavyosikia katukana watu wa wapi, daraja bovu, sijui wapi, sijui huko ndo kawatukana, lakini asimsingizie babu wa watu. Na huyo babu hana hata time naye, hana na hawezi kumkatisha masikio kwa 40,000. Kwanza mtu hilo alijue, ana pesa za yani 40,000 ya kumkatisha mtu masikio kisa kumtia adabu. Basi kama kumtia adabu angemtia huyo Lady Na, kwa sababu yeye ndo aloanza kumchafua Mauzinde, katumwa tu yeye. Sijui unanielewa? Ndo hivyo. Kwa hiyo watu wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Ushanifahamu? Mimi huyo babu namba yake naye na naongea 24 hours, yani nikimtaka dakika yoyote mimi nampata kwenye simu yangu. Na ndio maana mimi si mtu wa kuchati sana kwenye ile group, lakini nilivyoona kapostiwa ndo nimecomment, kwa sababu wanachafua vitu ambavyo mtu hajui historia imeanzia vipi na chanzo cha Lady Na kumchafua. Kuna kitu kanyimwa kupitia huyo babu, kwa hiyo kaamua kumdhalilisha. Na huyo babu angekuwa anataka kumfanyia ushenzi, huyo babu ana watu zaidi ya mtu anavyowafikiria, kwa sababu sio mimi na wewe tu, yaani huyo ni mtu mkubwa tofauti na mnavyomfikiria. Kwa hiyo hivyo hivyo anavyomchafua au anavyosema, yani kama hivyo, yeye Mau mwenyewe atakuja kuongea, na sheria ipo na serikali ipo, itatendea haki na kila mmoja atapata haki yake. Wala wasimfikirie babu wa watu bure, hana hili wala lile. Tena time hiyo ambayo wanasema kapigwa sijui kakamatwa sijui nini nini, mimi naongea naye WhatsApp, yani mdao na like, kama mtu angekuwa yuko busy na mambo haya na focus, asingekuwa online, angekuwa na focus na watu ambao waliwatuma. Sijui mnanielewa jamani?